صلى الإله العظيم على المصطفى.
Audhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, karibuni tena African Islamic Academy katika programu yetu ya diploma ya elimu ya ualimu kwa walimu. Kwa siku ya leo inshallah mtakuwa nami katika mada nyingine ambayo taitambulisha kwa jina la teknolojia na mtaala. Katika mada hii inshallah tutayaona yafuatayo, ama tutakuwa tunapita katika dondoo zifuatazo. Dondoo ya kwanza ni utangulizi, alafu tutaona maana ya mtaala. Baada ya hapo tutaona mtaala wa elimu katika Uislamu, alafu mahusiano ya teknolojia na mtaala, na baada ya hapo ni hitimisho. Naam. Teknolojia ni nini? Utangulizi kwamba teknolojia ni matumizi ya maarifa ya kisayansi katika maisha halisi ya binadamu ya kila siku. Teknolojia ni matumizi ya maarifa ya kisayansi katika maisha halisi ya binadamu ya kila siku. Teknolojia ni elimu ya ubunifu wa njia na namna ya kurahisisha utendaji kazi wa kibinadamu kwa njia mbadala. Teknolojia ni elimu ya ubunifu wa njia na namna ya kurahisisha utendaji kazi za kibinadamu kwa njia mbadala. Sasa hivi tunaona ni kila kitu kimeondoshwa, kimejaribu kurahisishwa katika kuondoa matumizi ya kawaida ya kibinadamu. Vitu vimerahisishwa kuwekwa katika matumizi kwa kutumia nyenzo ambazo tunaita kwa jina la teknolojia, na lengo kuu ni kurahisisha utendaji kazi, kuboresha na kuongeza ufanisi na uzalishaji katika kila sekta, kwamba teknolojia imeingia na imetufanyia wepesi katika kutekeleza majukumu yale yale ambayo yalikuwa yakitendwa na binadamu, lakini kwa kutumia teknolojia ufanisi na urahisi vile vile wa utendaji na uchakataji wa jambo hilo hilo unakuwa katika urahisi kwa kiwango kikubwa kulinganisha na utendaji ambao tunaita ni manyo, utendaji ambao wa kawaida ambao ulikuwa ukifanywa na binadamu. Na kila siku ambavyo zinaenda mbele na zama zinabadilika, teknolojia inazidi kukua, inazidi kushika kasi. Sasa hivi katika kila sekta watu wamejaribu sana kuingiza teknolojia ili kuweza kuboresha uzalishaji, kuboresha, kurahisisha michakato mizima ya kila jambo katika kila sekta. Mapinduzi ya teknolojia katika maisha ya binadamu duniani yamekuwa yakifanyika kwa mujibu wa zama na nyakati za maisha zilizosukumwa na nguvu ya uwezo wa kufikiri na matumizi ya vipawa na akili alivyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona sasa hivi katika kila sekta kweli watu wanakuja na mapinduzi mbalimbali, mapinduzi ya kielimu. Kila fani mtu anataka aangalie sasa nini anaweza akagundua ambacho kitasababisha urahisi Na uchakataji wa majukumu yetu ya kila siku kwa wepesi zaidi. Na lengo kuu ni kuongeza ile production, kuongeza uzalishaji, kuongeza uchakataji na kutimiza malengo katika kiwango cha hali ya juu. Naam, zama tunazoishi sasa zinaitwa zama za sayansi na teknolojia katika karne hii ya 21, ambazo kazi nyingi za binadamu zilizokuwa zikitumia mikono sasa zimerahisishwa kwa kutumia mashine na vifaa vya teknolojia. Uislamu unazungumza nini kuhusu mapinduzi ya teknolojia? Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu Quran, Suratun Nahli, Quran 16 aya ya 5 hadi ya 8. Katika aya ya 5 Mwenyezi Mungu amesema, na wanyama tumewaumba kwa ajili yenu, ndani ya hao wanyama kuna pambo na manufaa, na miongoni mwao mnawafanya kuwa ni kitoweo. Kama tunavyoona kuna wanyama kuwa naye tu inakuwa ni pambo tosha, mtu akaishi na wanyama wa aina hiyo akawamiliki. Lakini vile vile kuna wanyama ambao bana sisi binadamu tunaotumia kama ni chakula. Wanyama wengi, ng'ombe, mbuzi, samaki na wanyama wengineo, kuku katika aina ya ndege na kadhalika na kadhalika, ni ambavyo Allah ametupatia tunavitumia aidha kwa pambo ama kwa chakula. Hiyo ni aya ya 5. Lakini katika aya ya 6 Mwenyezi Mungu anasema, na mnao miongoni mwao ngamia mnao watumia katika safari na starehe zenu mbalimbali. Hiyo ni aya nyingine ambayo inaonyesha namna gani mwanadamu ananeemeka kwa neema ya mnyama ngamia. Mnyama ngamia akitumika kama ni means of transportation, kama ni nyenzo katika nyenzo muhimu za kurahisisha safari za kibinadamu, lakini pia katika starehe zenu. Lakini pia katika aya ya 7, na wanabeba mizigo yenu humo kwenda katika miji ambayo zamani mlikuwa mkifika kwa tabu sana. Hakika Mola wenu ni mpole na mwenye huruma. Hii ni aya ya 7. Jaribu kutuonesha zaidi namna gani yani mlikuwa mkipata tabu sana katika safari, katika kubeba mizigo yenu, lakini Allah akawajalia kiumbe huyu ngamia, mkawa sasa mnaweza mkasafiri na kusafirisha bidhaa zenu kwa namna ambayo ni nyepesi kabisa. Katika aya ya 8 Mwenyezi Mungu anasema, na punda, ngamia na farasi wameandaliwa kwa ajili yenu ili muwapande, yani kama vyombo vya usafiri, na pia hao wanyama ni pambo kwenu, na Allah ataumba vingi baadaye ambavyo kwa sasa hamvijui. Sasa hii ni Quran sura ya 16 aya ya 5 hadi aya ya 8. Tukiangalia aya hii ya 8 inabashiria mapinduzi na uvumbuzi wa vifaa vingine vingi kabisa ambavyo tunaviona katika zama hizi ambazo tunaishi nazo. Kwa zama ambazo tuko nazo, kama yuko ngamia hatumiki tena kwa ajili ya ni labda means of transport, sio ngamia tena. Ngamia sasa anatumika kama ni pambo tu. Hakuna mtu anasema asafiri kutoka kituo A kwenda B akitumia ngamia, haipo tena. Kwa tukiangalia aya hii kwamba na punda, ngamia na farasi wameandaliwa kwa ajili yenu ili muwapande kama vyombo vya usafiri, na pia hao wanyama ni pambo kwenu, na Allah ataumba vingi baadaye. Hapa ndipo ambapo tunaangalia Allah ataumba vingi baadaye. Allah ataumba vingi baadaye. Tunazungumzia teknolojia, uvumbuzi ambao watu Baada ya kupata maarifa katika fani hii ya teknolojia, wanakuja na uvumbuzi kila kukicha. Sasa hivi tunaangalia hata dunia katika Afrika Mashariki huku tunaona kabisa, si tu Ulaya sasa hivi, hata Afrika Mashariki katika miji yetu tunaona tuna vifaa vingi ambavyo ni vya kisasa katika nyanja hizi za kiusafiri. Sasa hivi tumekuwa tukiongelea usafiri kwa njia ya magari, sasa hivi ni train, sasa hivi ni SGR, ambapo unatembea zaidi chini ya nusu ya muda ambao ulikuwa unastahiki. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa sana ya teknolojia ambayo yanakuja. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa aya hii ya 8 katika sura hii ya 16 kwamba ataumba, yani Allah, na Allah ataumba vingi baadaye ambavyo kwa sasa hamvijui. Kwa hiyo tunaona kabisa yani tulipotoka na tulipo, kwa kweli ni zama zimebadilika na mabadiliko ya teknolojia yanakuja kwa kasi na yazidi kuja na yanaendelea kila kukicha, kuna uvumbuzi mbalimbali ambao unajitokeza. Katika aya hizi Allah mtukufu anaeleza teknolojia ya usafiri iliyokuwa inatumika zamani kuwa ni wanyama wa aina mbalimbali. Hii ilikuwa ni njia ya usafiri rafiki kwa mujibu wa zama hizo zilizopita. Tukiangalia zama zilizopita tu, ikifikia ni msimu wa hija, watu wanaenda hija, nafikiri angalia namna gani, yaani usafiri ambao ulikuwa ni wa maana sana ulikuwa ni ngamia. Leo hii mtu anatoka hapa Tanzania, Afrika Mashariki, anaenda mpaka nchi ya Saudia katika mji wa Jida kwa mfano, kwa masaa 4, 4.5 amefika. Na tunaona ni namna gani teknolojia ambavyo inaleta mapinduzi. Katika aya ya 8 sehemu ya mwisho amesema kuwa na Allah ataendelea kuumba vingine, na kama ambavyo tumeona, yani baadaye, ambavyo kwa sasa hamvijui. Aya hii inatuthibitishia kuwa suala la mapinduzi ya kiteknolojia ni endelevu na halina ukomo. Leo hii katika nchi kama ya Tanzania, Afrika Mashariki, tayari tuna SGR kutoka hapa mpaka Dodoma zaidi ya kilomita 450, kutoka masaa 8, 9 mpaka 10 kwa usafiri ambao tumekuwa nao miaka nenda rudi, lakini ghafla safari imeshakuwa masaa si zaidi ya masaa 3, ni chini ya nusu ya muda ambao ulikuwa ukitumika. Haya ni mapinduzi ya teknolojia, na siku zinavyoenda tutarajie kama tulivyosema kwamba kwa mujibu wa aya hii hakuna ukomo katika uvumbuzi wa kiteknolojia. Kwa hiyo tutarajie, na tayari duniani huko yako mapinduzi mbalimbali ambayo tuyatarajie yatafika mpaka huku ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Allah ataendelea kuumba watu wenye vipawa, yani vipaji mbalimbali, akili na uwezo wa kufikiri, ambao watatumia akili na vipawa vyao kubuni na kuvumbua vitu mbalimbali vitakavyotumika katika kurahisisha utendaji kazi mbalimbali wa kibinadamu hapa duniani. Wakati aya hii inashuka karne ya 7, vyombo vya usafiri vilikuwa vinatumika ni wanyama peke yake. Hapakuwa na si gari, hapakuwa na baiskeli wala pikipiki wala bajaji wala gari wala ndege wala meli wala treni. Sasa hivi vyote hivi vinapatikana, na sasa hivi si tu gari, si tu pikipiki, si tu baiskeli, si tu ndege, bali na si tu treni, bali ni treni za umeme. Na uvumbuzi sasa hivi mkubwa, magari yenyewe sasa hivi tayari si tu nishati ambayo tulikuwa tumezoea, tayari mpaka Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania tunatumia sasa hivi nishati ya gesi vile vile katika gari. Katika majumbani vile, katika mapishi watu wameshahama, si tu umeme, si tu mkaa, sasa hivi watu wameingia katika gesi. Yote haya ni mapinduzi ambayo tuendelee na tutarajie kuyaona.
Katika sekta hii ya usafirishaji mizigo, abiria, tumeona kutoka wanyama sasa hivi si tu gari bali ni usafiri ambao umekuwa umeboreshwa zaidi. Usafiri ambao upo wa kawaida ni uko usafiri ambao ni mzuri sana, lakini haitoshi. Sasa hivi watu wanaongelea muda kwamba kitu ambacho ni muhimu sawa, usafiri huu ni mzuri, lakini watu wanasema uzuri peke yake hautoshi, tunataka tutumie muda mfupi zaidi katika kuendea safari zetu. Kwa hiyo imekuja matumizi ya ndege ambayo unatumia chini ya robo ya muda pengine wa safari halisi kwa matumizi ya ardhi, yani magari, ndege zile. Lakini sasa usafiri wa ardhini ambayo ni meli nayo imeboresha, sasa hivi ni treni ambazo zinatumia umeme, ambapo ni mara kadhaa zaidi ya spidi ambayo ilikuwepo katika treni ya kawaida ama katika matumizi ya magari chini ya ardhi. Sasa haya ni kuona ya kwamba hii aya ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba ataendelea kuviumbua ama kutuletea na kutupatia wa means zingine ambazo ni bora zaidi, na muda unavyoenda ni tunakubaliana na hili kutoka katika fikiria katika ugunduzi ambao yani upande wa magari peke yake tumetoka katika magari ya aina gani, tukaenda katika hatua nyingine, hatua nyingine, na leo hii tuko na katika hali gani katika usafirishaji wa upande wa magari peke yake. Hatujaja kwa upande wa ndege, hatujaja kwa upande wa treni, upande wa meli, na kila leo mambo yanazidi kuwa ni bora zaidi ya in terms of technology. Naam. Baada ya karne zaidi ya 10 kupita, sasa tunashuhudia dunia ikitumia njia mbalimbali za usafiri kama vile meli, ndege, treni, treni za umeme na kadhalika kwa urahisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo ukweli wa aya hii unaendelea kudhihirika kwa mapinduzi ya teknolojia katika maisha ya binadamu duniani na ndani ya karne hii ya 21. Kwa sasa tuna simu janja za mkononi zinazomwezesha kuwasiliana na kufanya kazi nyingi muhimu na bora kwa urahisi zaidi. Sasa hivi hatuna haja tena ya kutuma document kutoka hapa kwenda hatua nyingine. Simu yako janja inatosha sana kuchukua document yako na kuituma ndani ya sekunde hiyo hiyo ikamfikia mtu kwa upande mwingine pasina kujali ni umbali kiasi gani. Ni picha hali kadhalika na kadhalika. Teknolojia imeleta mabadiliko makubwa makubwa sana kama ambavyo tumeona. Naam. Mtaala ni mkusanyiko. Kipengele cha pili baada ya kuona teknolojia, sasa tuone pia mtaala ni kitu gani. Nasema mtaala ni mkusanyiko wa maudhui za somo yanayosomeshwa katika shule kuanzia elimu ya awali, msingi, sekondari na mpaka vyuo vikuu. Mtaala ndiyo karakana kuu ya kuamua aina ya wasomi wanaokusudiwa kuzalishwa katika mfumo wa elimu ya nchi yoyote duniani. Tunasema mtaala ndiyo karakana kuu ambayo inaamua. Kwa hiyo kumbe, elimu ni mipango. Tuliona kule katika mada nyingine ya namna gani ya upangaji malengo. Kwa hiyo upangaji malengo katika elimu, tunasema kwamba mtaala ndio karakana kuu ya kuamua aina ya wasomi wanaokusudiwa kuzalishwa katika mfumo wa elimu wa nchi yoyote duniani. Kwa hiyo kumbe elimu ama ni wataalamu wa aina gani ambao sisi tunakusudia Kuwaandaa na kuwatengeneza ili waje walete mabadiliko katika nchi ni wanaandaliwa. Kinachowaandaa ni mtaala. Mtaala ndio ambao una aina gani ya watu. Tunataka madaktari wa aina gani? Tunataka wahandisi wa aina gani? Je, wahandisi hawa ambao tunatarajia kuwaandaa watakuwa na uwezo wa kuendana na science na teknolojia ambayo tunaishi kwamo? Mwenye mamlaka katika jamii, nchi au serikali hutengeneza mtaala kwa matakwa yao na kwa kadri wanavyotaka, yaani raia wao wawe ni watu wa aina gani katika ufahamu, katika uelewa, uthubutu, ujasiri na kadhalika na kadhalika. Mfano, mchukue mhitimu wa elimu ya kidato cha nne kutoka Kenya na mhitimu wa chuo kikuu wa Tanzania. Utaona tofauti ni kubwa kwa kadri anavyofundishwa mwanafunzi huingizwa maarifa yanayomfanya abadili mtazamo wa fikra, utamaduni na njia za utatuzi wa matatizo yaliyomo katika jamii yake. Naam. Aina za mtaala. Kuna aina kuu tatu za mtaala, na aina ya kwanza ni mtaala wa unaotawala masomo, yani subject centered curriculum. Huu ni mtaala unaohusiana na aina ya masomo yanayosomeshwa katika mfumo wa elimu wa nchi au dini. Masomo anayosoma mtoto au mwanafunzi huiandaa akili yake kuwa mtu wa aina ya masomo anayoyasoma. Mfano, masomo anayosoma unaweza kumwandaa kuwa mchambuzi wa hoja fikirishi na utatuzi wa migogoro, yani critical thinker and deeper analyst. Vile vile mtaala unaotawala mahitajio ya wanafunzi, yani student centered curriculum. Mtaala unahusu kuangalia kwa kina mahitaji halisi ya mwanafunzi kwa mujibu wa zama anazoishi. Kwa kuwa dunia ya sasa inahitaji watu wenye weledi wa ubunifu, mtaala wa elimu unamwandaa mwanafunzi awe mbunifu, yani creative, kwa kuunda ajira yake binafsi baada ya kuhitimu, badala ya kutegemea ajira. Tukiangalia katika jamii zetu kuna changamoto nyingi sana ambazo mhitimu huyu anapaswa azione kwake kuwa ni fursa na atumie. Tuliongelea hapo uthubutu na creativity, afanye aboni kwamba ni kitu gani ambacho anaweza akafanya ili aweze kuondosha changamoto ambazo jamii yake inakabiliwa nazo, na kwake ataibadilisha kuwa ni fursa na ndiyo chanzo cha mapato kwake na kutengeneza pengine ajira pia kwa wasomi wenzake wengine na vijana na jamii kwa ujumla. Sasa creativity ikipatikana na uthubutu ukipatikana, yani huyu mhitimu atakuwa hana haja ya kusubiri ajira na kukaa mitaani na vijiweni kusubiria ajira zitoke ili aweze kupata sababu ya yeye kupata riziki. Naam, mtaala mwingine wa kusaidia utatuzi wa migogoro, yani problem solving curriculum, aina ya tatu ya mtaala. Na tunasema mtaala huu unamwandaa msomi kuwa na uwezo wa kufikiri, kuona kwa jicho la kitaalamu na kuamua matatizo mbalimbali na kuamua jinsi sahihi ya utatuzi wa migogoro hiyo. Hii ni aina ya tatu. Mtaalamu huyu anaandaliwa, yani curriculum hii Inatengenezwa maalum kumwandaa huyu msomi kuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri na kuona kwa jicho la kitaalamu na kuwa na uwezo mkubwa kabisa wa kutatua matatizo, kutatua na kuamua kwa njia ambazo ni sahihi utatuzi wa migogoro hiyo. Awe na uwezo wa kuona hii ni changamoto na yeye sio mlalamikaji, bali yeye ndiye mwenye kuchukua jukumu la kuondosha changamoto hiyo ambayo ipo katika jamii. Kwa hiyo katika aina hizo ambazo tumeziona tatu, tumesema aina ya kwanza ya mtaala tumesema kwamba ni mtaala unaotawala masomo, yani subject centered, na tumeona umuhimu wake. Tumesema mtaala huu unahusiana na masomo yanayosomeshwa katika mfumo wa elimu ya nchi au dunia. Masomo yanayosomwa, masomo anayosoma mtoto humwandaa akili yake kuwa mtu wa aina ya masomo anayosoma. Kwa hiyo mtaala una malengo gani? Tunaangalia teknolojia, tunataka wataalamu wetu kwa mujibu wa teknolojia na hali ya dunia tuliyopo na tutakayoelekea, lazima tuandae wasomi wetu waje waweze kuendana na hali za kimaendeleo na kiteknolojia ambayo tupo. Sasa teknolojia, tumeona maana ya teknolojia, tumeona pia maana ya mtaala. Kwa maana ni kwamba tunapotengeneza mitaala yetu hatuwezi tukatenganisha hii spidi kubwa ya teknolojia na mitaala yetu. Mitaala yetu ikiachwa nyuma, ina maana kizazi ama wataalamu ambao tutakuwa tunawazalisha watakuwa hawana uwezo wa kuendana na kasi ya kidunia, yani kasi ya kimaendeleo ya kiteknolojia ya kidunia. Ni wazi kwamba tutabaki nyuma. Lazima sasa tunapotengeneza na tunapoandaa mitaala yetu ni lazima iyazingatie haya kwamba kasi kubwa ya kimaendeleo ya kiteknolojia lazima tuyazingatie tunapokuwa tunaandaa mitaala yetu. Kwa hiyo aina ya kwanza ni mtaala unaotawala masomo, tumesema ni subject centered, na mfano wa masomo yanayosomwa kumwandaa mtu kuwa ni mchambuzi wa hoja na fikirishi na utatuzi wa migogoro, and critical thinker and deeper analyst. Hiyo tumesema ya kwanza ni mtaala unaotawala mahitajio ya mwanafunzi, student centered curriculum. Ya pili tumesema mtaala wa kusaidia utatuzi wa migogoro, yani problem solving curriculum. Na ya tatu tumesema ya kwanza tumesema ni mtaala unaotawala masomo, subject centered curriculum. Na hapa ndipo ambapo tunatengeneza hawa ma critical thinker and deeper analyst. Wa pili ni mtaala unaotawala mahitajio ya wanafunzi, yani student centered curriculum. Na hapa tunatengeneza wabunifu. Na mtaala wa tatu ni mtaala wa kusaidia utatuzi wa migogoro, yani problem solving curriculum. Hiyo ndiyo aina tatu za mitaala ambayo tumejaribu kuiona. Naam. Kwa mujibu wa Uislamu, mtaala wa elimu umeelezwa katika Quran sura ya 96 aya ya kwanza hadi aya ya 5. Allah anaposema katika aya ya kwanza, soma kwa jina la aliyeumba. Aya ya pili, ameumba mwanadamu kwa pande la damu. Ya tatu, Soma na Mola wako ni mkarimu. Ya nne, ambaye amemfundisha kwa kutumia nyenzo ya kalamu, yani zana za kufundishia. Na ya tano, amemfundisha mwanadamu chungu ya mambo ambayo hakuwa anayajua. Hii kwa mujibu wa Uislamu, mtaala wa elimu umeelezwa hivyo. Sisi tukiangalia aya hizi tano, soma kwa jina la Mola aliyeumba. Tuliona katika upangaji wa malengo, tuliona aya hii ilitumika vipi, kwamba lengo la elimu kwa Muislamu ni kumjua, ni soma kwa jina la Mola wako. Tukasema ni kutengeneza mahusiano kati ya msomi na Mola wake. Lakini tumeambiwa pia amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Soma na Mola wako ni mkarimu, ambaye amemfundisha kwa kutumia nyenzo ya kalamu, yani zana za kufundishia. Kwamba katika kufundisha kuna zana vile vile za kufundisha ambazo zinarahisisha mchakato mzima wa ujifunzaji, ufundishaji na ujifunzaji. Pia aya ya mwisho ya tano amesema amemfundisha mwanadamu chungu ya mambo ambayo hakuwa anayajua. Teknolojia ni sehemu ya hiyo, kwamba kila leo wasomi wanaingia katika uvumbuzi mbalimbali kupitia teknolojia. Sasa mtaala wa elimu katika Uislamu, na chanzo kikuu cha elimu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye mjuzi mkuu, yani alim. Amemfundisha mwanadamu mambo, yani elimu na maarifa yote ambayo hakuwa anayejua kabla ya hapo. Kwa hiyo msingi wa kutafuta elimu, yani kusoma kwa namna yoyote, lazima kuwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ni nini? Kwamba kusoma kuwe na lengo la kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia fani mbalimbali, ili mtu aweze kumtumikia vyema. Mtaala wa Uislamu unamwandaa mtoto, yani mwanafunzi, katika safari yake ndefu ya elimu hadi kuhitimu, ili awe ni mtu kamili mwenye kumjua Allah ambaye ni muumba na kumhofu yeye pekee. Aliyefanikiwa kusoma kwa msingi huu, anafikia daraja la juu la uchamungu, na Allah amesema katika Quran sura ya 35 aya ya 28 ya kwamba na miongoni mwa watu na wanyama wapo wenye rangi tofauti tofauti, vivyo hivyo sio vinginevyo ni wasomi, yani wataalamu, ndio wamchao Allah pekee miongoni mwa waja wake. Hakika Allah ni mshindi mwenye kumsamehe. Hiyo ni Quran 35:28. Kwa hiyo Allah anaonyesha umuhimu wa elimu katika aya hii. Tuone sasa mahusiano ya mtaala na teknolojia. Teknolojia na mtaala vina mahusiano gani? Mfumo wa elimu kwa muktadha wa elimu na mazingira ya mahali husika unazingatia mahitaji ya lazima ya jamii hiyo kwa wakati husika. Nasema kuwa mfumo wa elimu kwa muktadha wa elimu na mazingira ya mahali husika unazingatia mahitaji ya lazima ya jamii hiyo kwa wakati husika. Kwa hiyo tunapotengeneza mitaala ni lazima tuangalie mahitaji ya jamii husika ni yapi. Jamii inahitajia nini? Hatuwezi kutengeneza tu yani mtaala kwa mapenzi yetu tu, ni lazima tuangalie mahitaji. Na ndiyo mada iliyopita Tuliona namna ya utengenezaji wa malengo. Kwa hiyo mitaala yetu vile vile lazima iwe na malengo, lazima iangalie mazingira, lazima pia iangalie zama ambazo tuko nazo na mahitaji ya leo na siku zijazo ni zipi. Katika karne ya sayansi na teknolojia, matumizi ya teknolojia katika kurahisisha matumizi ya mtaala katika maisha ni jambo lisiloepukika. Sasa hapa tunaona kwamba kwa karne hii ambayo tunaishi, ukisema wachane na teknolojia, sidhani kama utakuwa uko sahihi, kwa sababu utakuwa unaenda kinyume kabisa na kasi kubwa ya maendeleo ya kidunia, na utakuwa unalazimisha yani jamii iishi kwa karne nyingi zilizopita, wakati watu wanaishi katika karne ambazo ni nyingi, watu wamepiga hatua kubwa. Kwa hiyo hakuna namna yoyote, lazima tufungamane katika curriculum zetu au mitaala yetu tunapoiandaa, lazima iwe teknolojia ni sehemu ya mitaala ambayo tutakuwa sisi tunaiandaa kwa ajili ya matumizi ya nyakati tulizokuwa nazo. Masomo yote yanafundishwa katika taasisi zote za elimu kuanzia awali hadi chuo kikuu yanahitaji njia nyepesi za kumwezesha msomaji kusoma na kuelewa kwa wepesi zaidi ili kuyafikia malengo halisi. Malengo, tumeona malengo katika mada iliyopita ni jambo ambalo ni la lazima, sio jambo la hiari. Kila ambacho unakifanya mtu lazima akifanye kwa malengo, lazima awe na malengo. Hawezi mtu akafanya jambo tu pasina kuwa na malengo. Kwa hiyo tunapotengeneza mitaala yetu tumesema kwamba ni lazima sasa, kwa mujibu wa karne ambazo karne tuliyokuwa nayo sasa, ni lazima sasa kuangalia nyenzo ambazo zitatufikisha katika malengo yetu kwa wepesi zaidi. Na tukisema nyenzo hapa tunaongelea teknolojia, ili tuweze kufikia malengo yetu kwa wepesi kabisa, ni dhahiri ya kwamba lazima tuishikilie teknolojia. Naam. Mtaala wa elimu katika Uislamu na teknolojia ni mfano wa pacha wasioweza kutenganishwa. Mtaala wa elimu katika Uislamu na teknolojia tumesema ni mfano wa pacha wasioweza kutenganishwa. Yani Islam and modern technology are inseparable two parts of the same coin. Hatuna namna ya kutenganisha. Kwa hiyo atakayeona kwamba teknolojia huu ni usasa ambao sisi haupo, kikweli atakuwa hayupo na haishi katika uhalisia, kwamba lazima sisi kama ni Waislamu tuwe ni sehemu ya teknolojia ambayo tunaishi nayo, na hata hapa tunachokifanya hii ni teknolojia vile vile. Kwa hiyo kama teknolojia haina nafasi, hatuwezi kuwa hapa katika hiki ambacho tunakifanya, kwamba unafundisha badala ya mtu kuingia darasani kwa gharama kubwa, asafiri akaishi huko afanye kila kitu na masurufu na kila kitu, lakini mtu anaweza akakaa chumbani kwake, akakaa nyumbani kwake, akakaa kazini kwake, akapata pia na maarifa katika mazingira mepesi kabisa. Hii ni sehemu ambayo ni kuonesha kwamba teknolojia ni muhimu kwetu sisi kama Waislamu, na hatuwezi kuibeza na hatuwezi kukaa kando nayo, ni lazima tuishikilie ili tuweze kuyatimiza malengo yetu kwa wepesi kabisa. Naam. Sehemu ya mwisho nasema teknolojia na mtaala ni lazima kuwekwa katika matumizi yetu, hasa katika karne hii ya sayansi na teknolojia, kwamba hatuna budi na hatuna namna yoyote, Kwamba lazima teknolojia na mtaala viwekwe katika matumizi yetu ya kila siku, na tunapotengeneza mitaala yetu ni lazima tuizingatie, kwa sababu hakuna namna ya kutenganisha kati ya teknolojia na mtaala kwa zama ambazo tunaishi. Ni lazima hivi vitu viendane sambamba ili tuweze kuzalisha wataalamu ambao wataweza kukimbiza hii spidi ya maendeleo na mabadiliko ya kiteknolojia na mabadiliko ya kiuchumi na mapinduzi ya kila kitu. Kila kitu kinabadilika kwa kasi. Hata miji yetu inabadilika kwa kasi mno. Nini? Ni teknolojia. Kila kona na kila taaluma ni teknolojia. Tumeona kuwa teknolojia na mtaala ni lazima viendane sambamba. Yaani hatuwezi tukakiacha kimoja pembeni alafu tukasema tupo katika karne hii ya 21 ambayo inaitwa ni karne ya sayansi na teknolojia. Lakini vile vile hatuwezi kama Waislamu kukaa kando kwamba teknolojia sisi haituhusu, kama ambavyo tunaona tutakuwa tunalazimisha kwamba hatupo katika dunia hii wakati sisi ni sehemu ya dunia hii tunayoishi. Kwa hiyo hakuna namna kwamba mitaala yetu lazima izingatie mabadiliko na spidi ya kasi ya makuzi ya kiteknolojia. Curriculum zetu tuziendeshe na curriculum zetu tuziandae kwa mujibu wa teknolojia ambayo tuko nayo. Kwa maana hiyo ni kwamba tunapoandaa mitaala yetu lazima tuzingatie kasi ya kimaendeleo ya kiteknolojia ili kwamba wataalamu ambao tutakuwa tunawazalisha wao ni wataalamu wa karne husika, sio badala yake kuzalisha wataalamu wa karne zilizopita ambapo muda wao ulishapita wa kuhudumu katika dunia hii. Kwamba sisi tulipo leo tunatumia teknolojia kama hizi, tunaendesha program kama hizi, lakini huyu mtaalamu ambaye leo tunamtengenezea mtaala leo atautumia miaka mingapi ijayo? Ni katika muda gani ambaye yeye sasa atakuwa ni mtaalamu ambaye atakuwa sasa anatumikia ulimwengu na walimwengu, atatakiwa kuleta na yeye mchango wake katika jamii, ataishi katika zama zipi? Lazima tuangalie hilo, lazima tuangalie miaka kadhaa mbele inayokuja, hali ya kiteknolojia lazima tuangalie kwamba itakuwa hali ni katika mazingira ya aina gani. Hivyo hivyo mitaala yetu lazima iendane na hali hizo. Kinyume na hivyo, tutazalisha wataalamu ambao anasubiri kila kitu afanyiwe. Sasa tukikaa katika mazingira ya aina hiyo, aidha ni jamii au ni kundi katika jamii au ni kinchi au ni kikanda, tukisema tukae mbali na teknolojia, tutarajie sisi ni watu wa kufanyiwa mambo na watu wengine ambao wao walioshikilia teknolojia. Kumbe kinatuonyesha hapa, tunachokiona hapa ni kwamba hatuna namna yoyote ya kukaa mbali na teknolojia. Tunapotengeneza mitaala yetu, lazima teknolojia iwe ni sehemu katika mitaala yetu. Lakini pia tumeona pia ni kiasi gani teknolojia inarahisisha pia michakato mizima ya ujifunzaji. Tulizungumzia kitu kinaitwa zana za kufundishia na zana za ujifunzaji. Teknolojia inachukua nafasi kubwa sana katika kumwezesha mwanafunzi kujifunza kwa wepesi kabisa. Sasa hivi tunaangalia tunazo smart TV zinatumika katika ufundishaji, lakini pia tunazo smart board ambazo zinatumika na vifaa vingine mbalimbali. Tukiangalia mwanafunzi anaisoma science, halafu Ambaye anasoma kutumia nadharia peke yake na mwanafunzi ambaye yeye anasoma kutumia vifaa nilivyovitaja, either smart TV au anatumia smart TV, anaangalia kwa mfano namna gani damu inazunguka katika mwili wa binadamu, akaona ni namna gani katika 3D mzunguko wa damu katika mwili wa binadamu, akaona kwa macho na akashuhudia. Na yule ambaye anasomeshwa kwa kutumia njia ambazo zimepitwa na wakati za kuchorewa kwenye ubao kwamba huyu ndio hiki ni kifaa fulani, sidhani wanafunzi hawa kama wanalingana hata siku moja. Na hawa hawa ndio ambao kesho watakuwa ni wataalamu pengine wa afya, madaktari au ni manesi au ni katika kada za afya. Huyu aliyesoma kutumia njia za kizamani na huyu ambaye anasoma kutumia zana ambazo nimetaja na mfano yake, hawa watu wawili hawatakuwa sawasawa hata kidogo, hata katika utendaji na katika utambuzi, lakini pia katika ubunifu vile vile watu hawa hawatakuwa sawasawa. Tubebe hivyo hivyo katika fani zingine ambazo zipo. Kila fani, hakuna fani ambayo iko mbali na teknolojia. Kila fani iko sambamba na teknolojia. Kwa hiyo tukasema kwamba hatuna namna yoyote ya kutenganisha viwili hivi, kwamba teknolojia iwe huku na hii mtaala uwe, haitawezekana. Ni lazima na ni muhimu ya teknolojia iwe ndani ya mitaala na isiwe ni sehemu, kwamba katika kila ambacho na katika kila fani lazima iangaliwe teknolojia yenyewe nafasi yake ni ipi, na ili haya mambo yani kiwango chetu cha elimu na ufanisi pia katika elimu uwepo, lakini pia wale wataalamu ambao wanazalishwa na wao waje walete mabadiliko makubwa katika jamii. Katika nchi zetu hizi za ulimwengu huu Afrika Mashariki, kama ambavyo tunaona wakati mwingine mitaala iliyomo, na of course sasa hivi kiukweli juhudi kubwa zinafanywa kuonesha kwamba kuna haja na curriculum zinabadilishwa kila mara ili kuweza kuendana na kasi kubwa ya maendeleo. Hata Tanzania ni hivi karibuni tu curriculum zimebadilika, yani mtaala umebadilishwa kwa kulingana na hizi hatua ama spidi ya makuzi ya teknolojia. Mtoto kuanzia shule ya primary aanze kufundishwa baadhi ya vitu ambavyo ni katika teknolojia ili aweze kukua nazo. Yani asubiriwa mtoto anafika katika level za vyuo vikuu ndio anaingia katika teknolojia, na ikuta ya kwamba tunakuja kupoteza na tunakuja kukosa wataalamu ambao pengine wao ndio wangekuja kutubunia na tukaja tukafanya mabadiliko makubwa zaidi ya kijamii na kiuchumi pia na kiteknolojia. Tunaona sasa hivi pia nyenzo, kila kitu tunaona kupitia wasomi wetu ambao wanamaliza katika fani mbalimbali za kihasibu, za kisheria na computer science na fani zingine. Sasa hivi wamejitahidi sana kujikita katika kudevelop hizi software ambazo zinatumika sasa hivi. Mtu anafanya malipo kutumia simu badala ya kwenda benki kupanga foleni. Hizi ni teknolojia na mapinduzi makubwa ya teknolojia na ambayo kiukweli yanarahisisha sana maendeleo na yanarahisisha sana matumizi ya muda. Badala ya kupanga foleni, mtu akaende kudeposit akalipe ada ya mwanae shule, hana haja tena ya kwenda benki, anafanya muamala kupitia simu yake na anapata taarifa tena kwa wakati kabisa, na anaweza akatunza kumbukumbu, na kule taarifa inaenda kwamba umepokea kiasi fulani ambacho kimelipwa na fulani, ni ada kwa ajili ya na kadhalika, na matumizi mengine, manunuzi ya luku za umeme, malipo ya baadhi ya nini ya bill ni za ni za maji na kadhalika na kadhalika. Kumekuwa na mapinduzi makubwa sana hata ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Ni yote hiyo ni teknolojia. Kwa kuhitimisha, tunasema kwamba na kuhimiza ya kwamba tunapotengeneza mitaala yetu hatuwezi hata kidogo kutaka kutenganisha teknolojia na mitaala. Mitaala na mtaala na teknolojia ni pacha wawili ambao hatuwezi kuwatenganisha. Kwa hiyo ni muhimu waandaaji wa mitaala au tunapotengeneza mitaala tunahimiza ya kwamba teknolojia iwe ni sehemu ya mtaala husika. Na mpaka hapo tutakuwa tunaishia hapo katika mada yetu ya teknolojia na mtaala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله قم وابتهل، ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.